Heshima kubwa ambayo ataipata mbunge wa jimbo la Newala mjini Mheshimiwa George Huruma Mkuchika ni kupata maji katika jimbo lile, kwa sababu kwa muda mrefu, kwa miaka mingi tangu amekuwa mbunge, amekuwa akipigia kelele swala hili. Pongeze sana kwa kilio chako cha maji, sasa tunaona kinakwenda kupata ufumbuzi wake katika awamu hii ya sita.
Nashukuru sana.
Kama mbunge wa jimbo lile kwa miaka mingi sana na umefanya mambo mengi sana, lakini tatizo kubwa lilikuwa ni maji. Tunafahamu maji yalikuwepo na mradi ulikuwepo tangu mwaka 1954, lakini ni mradi ambao ulikuwa hautoshelezi kutokana na jiografia ya Newala jinsi ilivyo. Nini unaweza kusema kwa wakati huu ambao tunaona mradi ule unaenda kukaribia kumalizika, maana tumeambiwa Juni mwakani utakuwa umekamilika na utaweza kutoa maji ambayo tunaamini ataenda kutosheleza pale Newala?
Wabunge sisi wote wa mkoa wa Mtwara, mimi nikiwemo, na mimi ni ndio mwenyekiti wao, tuliwaona mawaziri. Tumepeleka kilio chetu kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kilio chetu kimesikika. Tumepewa fedha bilioni 84 kwa ajili ya kukarabati mradi wa maji Makonde.
Ndiyo.
Tuna vyanzo viwili vya maji, Mkunya na Mitema huku Kitangari. Wataalamu walipofanya utafiti wakasema maji mengi safari hii tuchukue Kitangari, kwa sababu ule mteremko wa kutoa maji bondeni kupeleka Newala mjini sio mkali kama ule wa bonde la mto Ruvuma.
Ruvuma, ndio.
Kwa hiyo yanajengwa matanki kijiji kimoja na Bunga hapo panaonekana kwa upande huu wa Newala ndio haya mpako juu, wanatenga tanki pale la lita milioni 6. Maji yakijaa pale yataenea wilaya mzima, hatuhitaji kusukuma, yatakwenda tu kwa mteremko. Waingereza wanasema itaenda kwa gravity.
Ndio.
Kwa hiyo shukurani kubwa sana ya watu wa Newala kwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kusikiliza kilio chetu. Ni kilio cha muda mrefu.
Ndio.
Mimi mtu mzima sasa,
Ndio.
sitegemei kuendelea muda mrefu sana. Kama nitaendelea kwenye kazi hii ya ubunge, faraja nitakayoipata ni kuona mradi huo unakamilika kama serikali ilivyosema. Kwa kweli hapo nitakuwa ninastaafu kwa amani, kwa sababu na mimi nikistaafu nitakuwa mkazi wa Newala, nitayafaidi hayo maji. Watu wa Newala walivyoona tu mabomba yamelazwa kila mahala nini, wamejua kwamba ukarabati wa safari hii ni mkubwa kuliko ukarabati wa miaka yote.
Hili ni kama swali la kizushi. Mradi wa maji ukikamilika utasema sasa mimi nipumzike, niwaachie wengine jimbo hili, maana nilichokuwa nakitaka nimekipigia makelele, nimekipigania, sasa kimekamilika.
Mradi wa maji ukikamilika, nitakapopumzika nitapumzika kwa amani.
Sawa, nikushukuru sana Mzee Mkuchika, na labda neno lako kwa Mheshimiwa Rais ambaye ndio tumeona juhudi hizi tangu akiwa makamu wa rais, alikuwa anapambania sana kumtua mama ndoo kichwani, na dhamira yake ya dhati yeye na serikali yake tunaiona. Leo hii Newala mnaenda kupata maji mwa mwa mwa, unamwambiaje?
Watu wengi kule kwetu Newala, kwa sababu tatizo tumekaa nalo muda mrefu, wengi hawakuamini. Yani wanaona tu kama miujiza, matanki yanavyojengwa, mabomba mapya yanavyolazwa, umeme umejaa tele. Kwa hiyo kitu kikubwa ni kwamba watu wa sasa wameona kwamba kweli wale ambao walikuwa hawaamini, wale Waingereza wanaita doubting Thomases, wale sasa hawapo tena. Wameona kwamba serikali ya Chama cha Mapinduzi imedhamiria kutatua tatizo la maji Newala, na katika kufanya hivyo wanamtoa ndoo mama kichwani. Sisi kwa wapiga kura wa Newala tuseme wanufaika wote wa mradi ule ambao ni jimbo la Newala, jimbo la Tandahimba na jimbo la Nanyamba, wananchi wawe na subira tu. Tulikotoka ni mbali sana na shida zetu, lakini sasa hivi shida yetu ya maji Dr. Samia ameamua kuimaliza.
Kupewa majukumu, kuaminiwa ni jambo moja, lakini kutekeleza majukumu yale kwa matakwa au kwa namna ambavyo utamfurahisha yule ambaye amekutoa, sio tu kumfurahisha, kwa maana ya ile dhamira alionayo kukuamini wewe na kukupa kazi ni jambo jingine.
Mheshimiwa Jumaa Aweso ambaye ndiye waziri wa maji, na tunafahamu kwamba mwaka juzi alikaa pale Newala kwa muda mrefu sana kwa ajili ya kupigania maji yatoke pale, maji yamwagike. Nini ambacho unaweza kumwambia kijana wako?
Mimi ninachotaka kusema kwamba katika vijana ambao wanachapa kazi vizuri, waziri wa maji anatushughulikia vizuri mradi wetu wa maji Makonde. Waswahili wanasema chunusi imepata mkunaji. Mradi ukikamilika maji Newala mwa mwa mwa.
Clouds 2024 tumekuverify.